Haleluya.
Amen.
Wangapi wana amani na furaha? Wangapi wana amani na furaha? Hakuna hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani na furaha? Unajua kwa nini nimesema hayupo? Kwa sababu unafanya hivyo afu unashusha. Maana yake huamini. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu kimoja nitaka mnisaidie kama kuna uwezekano. Ninaomba tu na mimi nitaweza. Nitaomba mgeukie jirani yako umsalimie kwanza. Msalimie jirani yako. Muulize hajambo? Familia haijambo? Mwambie karibu ibadani. Halafu sasa nitaomba mdiscuss dakika moja, tunajadili. Nitaomba mtu aeleze, tunajadili. Si tuko darasani? Unaelewa nini kuhusu neno timu? Timu. Timu. Tunafahamu timu? Mjadili dakika moja tu afu mnipe jibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijajua kama nimeeleweka au mnafahamu kwa sababu sijaona wanaojadili hapo. Waliopata majibu naomba wanyoshe mkono. Karibu. Aya, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nitajaribu kujibu.
Amen.
Timu tunasema ni kikundi cha watu fulani wenye lengo au nia la kufanya jambo fulani. Asante.
Amina, tumpigie makofi mawili. Makofi mawili. Aya, mwingine. Kwa wengine hamjajadili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Maana mimi katika pitapita zangu nilikuja nikapata definition au maana ya neno timu. Waliosimama wamejitahidi kwa sehemu yao, kwa sababu mmoja tena akatumia lugha ya Kiingereza kwamba is a group. Alitaka amalizie aseme is a group of people who work together, ndio maana yake, kundi la watu wanaofanya kazi kwa pamoja. Na wa pili pia hakuwa mbali, naye pia akasema hivyo hivyo. Watu hao wanakuwa na malengo sawa na wanafanya kazi kwa pamoja. Lakini maana nyingine ya timu si tu kufanya kazi pamoja. Waingereza wanasema is a group of people who trust in each other. Kundi la watu ambao wanaamini kila mmoja, yani wanajiamini wao wenyewe, wanaaminiana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ninavyozungumza kuna kipaza sauti nakitumia. Hiki kimetengenezwa na timu, yani group. Mpaka hii sauti inatoka, kuna vitu vimeungana na vinaaminiana. Hakuna kitu hata kimoja kinachoangusha kingine. Kikitokea kimoja kikadondoka au kikaacha kufanya kazi, hii sauti haitatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana halisi ya neno timu. Sina maana ya Yanga au Simba au Barcelona, ni timu. Hata wao wanafanya hivyo hivyo, wanaaminiana. Anajua kabisa fulani nikimweka namba fulani atacheza kwa namba yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana usiku nilikuwa nawasiliana na rafiki yangu, ni rafiki yangu sana. Sasa Alinichekesha kwa sababu kuna kitu alikisema. Huyo rafiki yangu alikuwa hapendi sana kuimba. Nilikuwepo naye kijijini, wakati nakuja huku Dar es Salaam yeye kaenda Mwanza. Sasa amekaa tu siku chache nikasikia ni mwimbaji. Kaanza kujirusha kwenye vikundi WhatsApp. Kweli nikaona naimba, nikaa namuuliza, hivi ni wewe au labda ni kuna mtu mnafanana naye? Mbona wewe kuwa na hizo ndoto? Akasema hapana, Mungu ataniwezesha. Sasa jana akaniambiaje? Akasema bwana, nimegundua hii karama sina. Kwa nini? Akasema hapana, kwa sababu kuna watu wanaona wanaimba kweli, lakini mimi nikijitahidi sifikii vile viwango. Ndo akaniambia bwana, lingine nilichokigundua kuna tofauti ya mwimbaji na kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Alinifundisha kitu. Nikamuuliza tofauti zake ni nini? Akasema mwimbaji ni huduma ya mtu, yaani mtu ana karama hiyo, anaweza akasimama mwenyewe akafanya. Kwaya ni kundi la watu. Akasema kwenye kwaya pale kuna fani mbalimbali. Akasema hapo kuna wachezaji, kwenye kwaya kuna wanaochekesha, yani kuna wanaocheza vizuri, yani kazi yao ni kucheza tu. Kuna wanaochekesha, yani hajui kucheza, yani kazi ni kuchekesha waumini tu. Wengine wakienda hivi anaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yangu niko nazungumzia neno team, group of people who work together and they believe each other. Kundi la watu wanaofanya kazi pamoja na wanaamini kila kitu. Nafikiri hapa tukiangalia juu tunaona kuna tofauti. Tukiangalia kuna ceiling board, lakini pia kuna misumari, lakini pia kuna mbao. Hivi vimeaminiana. Kikitokea kimoja kikaacha kufanya kazi, kitakuwa kimevuruga mfumo mzima. Hizi ceiling board hazitaning'inia hapo juu. Haleluya. Mungu awabariki sana waimbaji. Naona wamelenga kwenye somo langu. Sijaja kufundisha timu kwa sababu mimi sio kocha. Somo la leo ni piga kwa imani. Haleluya. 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 Piga kwa imani. Nitaomba tusome kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 na wa 9. Aliyefika haraka haraka. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu aumeze. Mstari wa 9, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Tarudia, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu aumeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona somo langu nilipe kichwa cha kusema piga kwa imani, kupiga kwa imani. Nafikiri wote ni mashahidi kwamba tunaye adui mmoja ambaye ni Ibilisi. Sasa lazima tumpige. Ndivyo maandiko yalivyosema, nanyi mpingeni mkiwa thabiti tena kwa imani. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, Wathesalonike wa kwanza 5:6, Biblia inasema, basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno kukesha maana yake ni kudumu, kuzidi kufanya.
Ndio maana ya kukesha. Haimaanishi kutokulala. Kukesha ni kuzidi kufanya kitu fulani ambacho upo unakifanya. Lakini pia mshtaki ni mtu anayepeleka mashtaka. Mshtaki, mtu anayepeleka mashtaka. Yaani kama umefanya kosa, anaenda kukushtaki kwa muhusika. Ibilisi ni baba wa uongo, lakini pia ndiye adui mkuu wa binadamu. Kuzunguka ni kuzingira. Kuzunguka ni kuzingira au kuhusuru. Nafikiri ni msamiati unaofahamika, kuzunguka, unazingira. Mfano hili kanisa unaweza ukalizunguka, unalizingira. Thabiti ni imara. Thabiti, imara. Unguruma ni kutoa sauti ya nguvu yenye kuogofya. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu aumeze. Nanyi mpingeni mkiwa thabiti. Nanyi mpingeni mkiwa thabiti katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waimbaji wa Edeni wamezungumza kwa habari ya imani kwamba tuna majaribu mengi sana, lakini imani pekee ndiyo itakayotuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nimesema somo langu linasema kupiga kwa imani. Shetani ndiye adui yetu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Shetani ndiye adui yetu mkuu. Biblia inamweleza huyu adui tunapambana naye anakuja kwa mfumo wa simba. Cha kwanza anachokifanya, anaunguruma. Akishaunguruma, kazi nyingine ni kwamba anazunguka, anatuzingira. Akishatuzingira ndipo anapambana na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo aliwaambia Waefeso katika kitabu cha Efeso 6 mstari wa 11, akasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita vyetu hatuvioni kwa macho, bali kwa matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ugumu tunaopata ni kwamba vita tulio nayo hatuvioni kwa macho. Vita tulio nayo ni ya rohoni. Tunayepambana naye, vita inafanyika katika ulimwengu wa rohoni. Imani, Biblia inaeleza imani ngao. Imani ndiyo ngao ambayo inaweza kutusaidia. Ngao, kwa watu ambao wamekuwa wakienda sana vitani wanafahamu ngao ni kifaa fulani ambacho unakitumia kuzuia. Yaani ngao ni kifaa, yani kama chuma ambacho unaweza ukakishika kikakuzuia, kikatumia kama kujificha. Kwa hata kama ni mishale au mkuki mtu akirusha inakuja inagonga kwenye ile ngao. Nafikiri tumewahi kuona sehemu, kama sio kwenye video na sehemu nyingine. Sasa imani katika ulimwengu wa roho hutumika kama ngao, ndiyo inayozuia mishale ya mwovu Ibilisi. Kumbuka sisi tuko na safari, kuna sehemu tunaenda. Wote tunafahamu kwamba hapa duniani hamna mtu ambaye anaishi kwamba sisi tutaishi forever. Hapa tunapita. Binadamu yoyote, uwe mwenye dhambi, uwe mtakatifu, hii dunia tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kule tunakoelekea tumezuiliwa, lakini huku tunakotoka hapatufai, kwa sababu shetani yuko upande wa pili, Mungu yuko upande wa kwanza. Sasa tunaenda, tunapita duniani, tunaenda kwa Mungu wa mbinguni. Kwa shetani huku nyuma ni kubaya. Sasa shetani anachokifanya, akaja tena akatuzingira, akatuzunguka, lengo atuzuie.
Sasa Biblia inasema lazima tupigane kwa imani. Shetani katuzuia, katuzingira, anaunguruma kama simba, lakini kwa sababu ni vita ya rohoni, hata hiyo sauti ya ngurumo hatuisikii, wala hiyo vita hatuioni. Lakini kuthibitisha hili huwa tunaiona kwa matokeo. Biblia inaeleza kama waimbaji walivyosema kwa Ayubu. Ayubu alianza kupigana na shetani. Shetani alimpiga Ayubu, vita ikaendelea. Matokeo yake ni kwamba Ayubu alionekana kabisa amedhoofika. Sasa silaha kubwa ya sisi watakatifu itakayotusaidia na mishale ya huyu ibilisi ni imani. Yaani ile ngao. Ukiwa na hiyo ngao, shetani atarusha mshale, utagonga kwenye ngao. Haleluya. Ndio vita kubwa shetani sasa hivi. Anajitahidi kuondoa zile imani ambazo ziko ndani yetu. Akishaondoa imani tayari amekumaliza. Vivyo hivyo vitani, kama huna hiyo ngao, ukirushwa mshale lazima ukupate. Ukirushwa mkuki lazima ukupate. Sasa imani ndiyo ngao pekee ambayo imebaki. Na kama tunaomba, tuombe Mungu atupe imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani omba sana Mungu akupe imani. Ukishakuwa na imani, hiyo ndio ngao yako. Kwa sababu shetani anachokifanya, anajitahidi sana kuziondoa hizi imani zetu. Akishatuondoa imani, manake zile ngao kama hatuna, akituma mshale wa magonjwa, moja kwa moja utaugua. Akipiga mshale kwenye biashara yako, lazima ife. Chochote kile ambacho ni cha kwako, akisema akivamie, lazima. Haleluya. Haleluya. Biblia inamweleza kama simba angurumaye, huzunguka zunguka. Na sisi hatuna budi kuendelea na safari, kwa sababu nyuma ni pabaya kuliko mbele. Kwa kama tutafanikiwa kumpita, hapo tutakuwa tumefaulu. Nimeanza kwa kutoa mfano wa timu. As a group of people who trust. Yaani unajua natumia Kiingereza kwa sababu ndo huwa inaonekana kina maana sahihi. Hapa wamesema hivi, kuwa na imani na kiasi. Sasa hilo neno kiasi kwa Kiingereza ni self control. Maana ya self control ni uwezo wa wewe mwenyewe au mimi kujitawala, au uwezo wa mimi kujizuia, ndio self control. Lakini kuieleza hili neno kiasi inaweza likaleta ukakasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tuwe na imani na kiasi ili tuweze kumpiga shetani. Kiasi kwa maana ya self control, kwa maana kwamba mfano tuko hapa as a team, kama nilivyoanza kusema hapa, tunaaminiana kwamba sasa niseme labda Mr. Filipo akisimama kwenye kwaya, yani kabisa naamini hata niangusha. Labda tukasema mimi labda nikasimama na watoto pale, nao niwajengee imani, na mimi naweza nisiwaangushe, na wewe ukasimama kwa nafasi yako, wote kwa pamoja tukafanya kwa sehemu yetu, na ndio maana tunatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi tunavyotofautiana ndivyo na utendaji kazi unavyotofautiana. Ukisikia mtu anakuambia aisee unafanana na fulani, hapo tu sijui nisemeje, lakini sio kweli kwamba mnafanana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani mimi nilivyo ni tofauti na mtumishi wa Mungu hapa. Tuko tofauti. Hata kazi yake aliyoletwa hapa duniani ni tofauti na kazi yangu. Kwa hiyo hatufanani. Vile ambavyo hatufanani kwa sura, hata utendaji kazi hatufanani. Sasa mimi nikisimama hapa nilipo, mwingine akasimama pale alipo, mwingine akasimama pale alipo, tukaaminiana. Mimi nisimwangushe huyu wala huyo asiniangushe, hapo tutafanya. Ndio maana Mtumishi wa Mungu Paulo ameandika muwe na kiasi na kukesha. Hajasema uwe na kiasi na kukesha. Muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka. Sasa unaweza ukasema shetani mbona ni yuko peke yake, anaweza akatushindwaje? Changamoto iliyopo ni kwamba wakati sasa sisi tunaenda kuvamia, kuna wengine wanakata tamaa. Mtu akishakata tamaa, na kawaida ya vita wakati inapigwa, sio lazima wale maadui wawawe wote, huwa kuna mateka. Yaani mkishavamiwa, yule aliyewavamia ni yeye kuchagua awaangamize au ateke nyara, kwa maana kwamba awachukue muwe chini yake, atakachokisema ndicho mtakachokifanya. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wameshindwa, shetani anachokifanya huwa hawaangamizi, anawateka nyara. Akishawateka nyara, anawageuza. Badala ya kusema kwamba wapigane na yeye, wanaungana na yeye kupigana na wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndicho kinachofanyika. Sasa huyu simba anaunguruma, anamtafuta mtu ameze. Sasa hapa kanisani, ndio maana nimesema kila mtu ana nafasi yake hapa. Ziko huduma nyingi sana na karama nyingi sana ambazo Mungu ameziachilia kwa watu. Mtu anaweza akawa mchungaji asiwe na huduma nyingine, sio kwamba ni mtenda dhambi, yuko vizuri, huduma yake ni hiyo. Labda Mungu amuongezee, kwa sababu hiyo huduma nyingine kuna mwingine anayo. Ni sawa na uwanjani, huwezi ukacheza namba 9 afu ukacheza na namba 2 eti kwa sababu wewe ni Messi. Hivi inawezekana? Eti Filipo, inawezekana? Hata kama wewe ni mtaalamu, ni mtaalamu kwa sehemu hii moja. Ukishapanga wewe ni namba 3, ni namba 3 kweli, kumbe wewe unaiweza. Sasa akatokea namba 7 akaacha eti kwa sababu wewe ni mtaalamu namba 3, bado amewaangusha. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kama timu ili tuweze kupambana na huyu adui. Sasa silaha yetu kubwa ni imani. Unajua Yesu alitoa mfano mdogo ambao ukiutafakari ni mkubwa. Mimi nilikuwa sijui mti wa mharadali wala mbegu ya mharadali nilikuwa sijui. Nilipokuja Dar es Salaam nikaambiwa sasa, bwana, huu ndio mti wa mharadali na hii ndio mbegu. Sasa nikaangalia hiyo mbegu ni kadogo sana. Nikasema ina maana mimi tu hapa nilipo, yani imani hata haka sijakafikisha. Sasa hiyo ni changamoto. Sasa ugumu wa hiyo ngao ulipo, kwamba imani ambayo ndiyo ngao yetu, nguvu ya imani ukiwa nayo ni silaha kubwa. Sasa Yesu anatuambia ungekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali kale tu tukawa nako, kila mmoja kana haka kamoja kamoja, yaani hapa shetani atatupisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba pasipo imani hatuwezi tukamshinda shetani wala ibilisi. Kitakachotusaidia kwenye kiasi kama uwezo wa mtu mwenyewe kujicontrol. Unajua warokole wengi au watumishi wengi tuna kawaida ya kuangalia watu. Tunaamini katika watu. Inawezekana hapa hatupo, lakini tunavyozungumza warokole sio sisi tu wa hapa Boko wala Motomoto tu, wapo warokole wengine, wapo watumishi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kumwangalia mtu. Yaani kuna mtu mchungaji wake akinywa pombe naye anajua kabisa hii ni kweli, kumbe pombe ni halali, naye anakuja tena kabisa kiroho safi, anajua yuko vizuri.
Kwa sababu ile roho ya kiasi, ile tunda la kiasi halimo. Kwamba yeye mwenyewe hawezi akajicontrol, akajua lipi zuri na lipi baya. Nimetoa mfano kwamba tuko as a team, tuko vitani. Hasa kama labda tunapiga, tunatembea, tunaenda hivi. Yawezekana hapa mimi ambapo nimesimama mbele labda kuna mti, labda kuna mto au kuna lishimo ambalo nikisema nikimbie sitaendana na spidi yenu, pengine mpaka nizunguke tena niende hivi, au labda bahati mbaya ngao sijui nimeenda kushoto nimepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisema muangalie jirani yako kwamba mbona yule fulani yeye amekaa na mimi nikae, basi umeshaangusha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu mkiwa vitani hujui mwenzio ukapigwa wapi na mwenzio ukakutana na nini. Kwa hiyo kufanya kazi kwa bidii na kuungana na kusaidiana ndicho kinachotukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu wanasema kile kinachosubiriwa au kinachongojewa kikichelewa huwa moyo unaugua. Na shetani amejikuta amebuni mbinu nyingi sana, mbinu nyingi sana za kutudhoofisha sisi ili tukate tamaa. Yaani anaweza akakukatisha tamaa kwa sababu ana hapana. Kama ni imani, hebu tulia kwanza, ufanye mambo yako, mbeleni utaendelea. Anakupa na mifano, mbona fulani tangu ameanza kufanya kazi ya Mungu, mbona sijaona chochote? Na ukimwangalia unaona kabisa ni kweli. Anakutengenezea mazingira. Lengo lake anataka uungane naye. Akamuumba binadamu wa kike na wa kiume, hao kawaambia zaeni muongezeke. Kwa hiyo hata wazungu ni ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dunia nzima sisi binadamu ni kitu kimoja. Lazima tuungane, tupige vita iliyo imara ili tuweze kumshinda huyo adui. Haleluya. Haleluya. Unajua maisha ya wokovu yanalinganishwa na, unaweza kufananisha ni vitu vingi. Nafikiri siafu tunawafahamu. Siafu tunawafahamu. Siafu kuna wakati nimewahi kushuhudia sehemu ya mto ambapo maji yanapita. Siafu anatembea kwa mstari, kwa msururu, wako wengi. Ni wadudu wadogo wadogo, na ni wadudu ambao wanang'ata. Sasa wanafika sehemu ambapo kuna mto, maji wanatakiwa wavuke. Wanavukaje? Kwa sababu atakaye kanyaga lazima maji yampeleke. Unakuta wanashikana, wanaungana, wanashikana, unakuta mpaka yani wametengeneza njia, yani daraja. Huwezi kaamini, lakini ndivyo ilivyo. Yaani wameshikana, wanatengeneza kadaraja. Chini wapo, juu wapo, wale wengine wanaanza kupita chini sasa katikati. Hapo ni kwenye maji. Wakishaisha ndio wanaanza kufanyaje? Unao wanatoka mpaka wanavuka wote. Ndivyo maisha ya watakatifu yalivyo. Ni kushikana. Tukishashikana tutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo vita yetu si vita ya kimwili ambayo unaweza ukaiona, lakini matokeo yake tunayaona. Inapofika wakati ukakosa hamu ya kwenda kanisani, yaani usitafute mchawi, jua kabisa hapa shapigwa mshale. Yaani kama ni siku ya ibada, hauna kazi, umekaa, hujisikii kwenda ibadani, jua tayari umeshapata nini? Mshale. Kwa hiyo lazima tupige hii vita kwa imani. Paulo amesema mpingeni huyo mkiwa thabiti tena kwa imani. Lazima tujifunge, tumpinge shetani.
Shetani atatukimbia. Najua kama tunaweza kumshinda katika ulimwengu wa roho, nafikiri hata katika ulimwengu wa mwili tunamweza pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sisi ni viungo, ni kiungo katika mwili. Sasa kwenye mwili kuna mikono, kuna macho, kuna masikio, kuna pua, kuna miguu, kuna vidole, kuna nywele. Kila kiungo kina kazi yake. Na ndio maana hata kama ni ukucha tu ukiumia, mwili mzima lazima upate maumivu. Sasa sisi kama mwili lazima kiungo macho lazima kiwepo. Mwili bila macho huo sio mwili. Na kama ni mwili basi huo hautadumu. Sasa macho yasijione kwa sababu yenyewe ni macho kwamba ndio kila kitu. Macho yanaweza kaona simba yule pale, lakini hamna miguu. Sasa utapambanaje au utaondokaje? Kwa hiyo kila kiungo kinategemeana. Na sisi as a group tunategemeana. Maana katikati yetu lazima yawepo macho. Haleluya. Nikisema macho si mnanielewa? Nikisema macho si mnanielewa? Nani anaelewa maana ya macho? Yaani hivi unavyofikiria ndio jibu. Naomba tuambie. Tumishi tuambie. Bwana Yesu asifiwe. Macho kwa maana ya kwamba wale wenye karama ya kuona rohoni, hayo ndio macho yetu. Ambaye anaweza katuambia Bwana Mungu amesema hivi na hivi na hivi, kuna hiki na hiki na hiki, hayo ndio macho. Lazima tuwe na miguu. Kwenye Biblia miguu ni sawa na uinjilisti, wale ambao wanaweza katembea, tembeza uinjilisti, hiyo ndio miguu. Na huduma nyingine. Kwa hiyo kwa pamoja tukiungana lazima tumshinde. Mimi nimesimamia toka kwa kipengele kwamba mpingeni mkiwa thabiti. Lazima tumpinge shetani. Maana kila kunapokucha yeye anazidi kugundua mbinu. Na kwa mbinu zake anatuangamiza. Yohana anasema sikujua kama ilivyo kwamba shetani amejigeuza kama malaika wa nuru, amejiingiza mpaka kanisani. Watu wa Mungu nao pasipo kumfahamu tumejikuta tunamwabudu. Haleluya. Na ndio maana unaweza kukuta hata waimbaji wa siku hizi. Jamani, mimi sisemi vibaya waimbaji. Mwenyewe natamani sana kuimba. Lakini kuna waimbaji wengine ukiwaangalia huwezi kumtofautisha Diamond na yeye. Ili ukisikiliza nyimbo zake ni kama zinaelekea mambo ya kanisani. Sijasema kwamba yeye ni mtenda dhambi, lakini mfumo anaotumia na mfumo ambao shetani anautumia havina tofauti. Na sisi kama nuru lazima tuwe tofauti. Ambapo mtu tu ukipita anajua huyu ni mtumishi. Vile ambavyo hata shetani anajitambulisha. Jamani, hujakutana mvuta bange ukajua huyu ni mvuta bange, kwani mpaka kwambie? Yeye unakutana na mvuta bange unajua kabisa huyu ni mvuta bange, hata kama hajakwambia. Na sisi pia wanatakiwa watutambue kwa vile tunavyoonekana na kwa vile tunavyotembea na kwa vile tunavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hata shetani hao mawakala anaowatumia, kuna mazingira unaweza kuyatengeneza ya wewe shetani kumwagiza wakala kwako. Mimi huwa najiuliza, kuna watu nakuta ameshakuwa kiimani. Sasa sijajua kama anakuwa ameshafikisha kale ka kiasi ka haradali, lakini ukimwangalia unaona huyu ashakuwa kiimani.
Huyu hata kama shetani angekuja mbashara, huyu hawezi akamuogopa. Sasa hao kuna wakati shetani anakosa hata njia ya kupitia ili aweze kufanyaje? Kuwaragai. Kwa namna ambavyo wameshajitengenezea mazingira. Dhambi zipo nyingi, makosa yapo mengi, maovu yako mengi. Lakini hata hapa tu ukimwangalia hata askofu, sidhani kama shetani anaweza akamshawishi, bwana hebu mpige mzee Eliazari, naona amekuzingua. Alafu naye akapiga. Ni ngumu. Kwa sababu shetani anajua hilo hawezi akalifanya, hawezi akamwambia. Au akamwambia aise, kamuibie fulani, kuna kitu amekiacha. Shetani hawezi akamwambia hivyo kwa sababu anajua hata akimwambia kwa kiwango alichonacho hawezi, anajisumbua. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kuwa na imani kubwa ndivyo ambavyo tunajitenga mbali na huyu adui. Inafika wakati adui anatuogopa. Mimi enzi za ujana wangu nimewahi kucheza mpira. Haleluya. Haleluya. Ya, enzi zangu nimewahi kucheza mpira wakati nilipokuwa bado kijana. Sasa wakati tunacheza kwenye timu yetu alikuwepo mtu ambaye yani tumuite superstar. Yaani kwenye timu yetu na kwa ule mtaa alikuwa ni superstar. Sasa na mimi nilibahatika nilikuwa nakimbia sana, nina speed. Kwa wale wanaocheza mpira wanajua mtu mwenye speed ana sifa ya kucheza mbele. Kwa sababu anaweza kakimbiza na mpira, akipita tu mabeka anaweza kabahatisha kafunga. Sasa huyu star ambaye yupo kwenye timu yetu, hata wale wa upande wa pili wanamjua kwamba yule jamaa yeye anatakiwa yani tukae naye sahani moja. Yaani wao wanamwangalia yeye, wanajua huyu akimshinda pengine sisi hatutashinda. Sasa yeye anacheza 10, mimi nacheza 9. Sasa na uwanjani namba zinaingana. Huku 11, huku 11. Sasa watatu wakienda kwa mmoja, manake wawili wa huku hawatapata watu wa kuwakaba. Sasa mimi nikajikuta wananipandisha wanaita CV. Yaani kiu laini. Yaani wao wakimwona tu ameshika mpira, wote wanaenda kwake. Kwa hiyo wananiona mimi kwamba si chochote. Sasa na mimi natumia fursa. Haleluya. Haleluya. Nikajikuta na mimi nimefunga magoli mengi sana. Na mimi nikawa star wa mtaa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata katika utumishi, hata shetani anaangalia kwamba mbona yule jamaa yeye hachoki, wengine wamechoka, yeye anajifanya anaendelea. Kwa hiyo jeshi kubwa au nguvu kubwa anaelekeza kwake. Sasa nguvu kubwa ikielekezwa kwa yule ambaye anaonekana yuko vizuri, hawa wengine mnajikuta sasa mmepata kaueni. Sasa mnatumia hiyo hiyo fursa kuhakikisha kwamba mnafunga au mnashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu hata Biblia inasema mtu hujaribiwa kulingana na kiwango cha imani yake. Kwa ukiona mashambulizi yameenda hivi, ni sana kwenye familia. Wakija watu kuvamia kwenye familia, sitegemei kwamba eti hao wavamizi wanne wakamkabe mama, afu mmoja baki kwa baba, ni ngumu. Labda kama huyo mama sasa amepita jeshi. Lakini kama hajawahi kwenda jeshi JKT, obviously lazima aende kwa baba. Sasa nguvu kubwa ikielekea kwa baba, sasa nyinyi watoto na mama na wale wageni waliokuwepo mnatafuta mbinu ya kuhakikisha kwamba mnashinda. Yaani hapo ndio hiyo fursa. Mkichezea hiyo fursa, baba yenu anaondoka, hata nyie mnamaliziwa. Ndio maana ya timu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Messi akija kucheza Yanga, mimi ninachokiamini watu wote, wachezaji wote wataenda kumkaba Messi. Sasa unaweza kujikuta kwenye hiyo mechi Messi hajapata goli kwa sababu wote wanacheza na Messi. Kwa wale wengine kama mimi nakuwa tukumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tucheze kama timu.
Tushirikiane. Haleluya. Ndiyo maana ya kupiga kwa imani. Tunaamini kabisa. Yaani nikisema naamini kabisa, nikisema mtumishi niombee, naamini kabisa ataniombea. Maana tuna kawaida kuambizana niombea, amina nitakuombea. Lakini hatuombeani. Ili umemwambia kabisa yaani mtumishi nakuombea kabisa. Yaani hata usijali. Lakini umuombei. Kwa hiyo ni kazi yetu kushirikiana, kuinuana ili kuhakikisha kwamba shetani tunamshinda. Shetani ni mtu mdogo sana kwetu kwa sababu tumepewa hiyo mamlaka. Lakini kwa sababu hatujui kama tuna mamlaka, ndio maana hata shetani tunamuogopa. Na shetani kweli angekuwa anaweza, angekuwa anakuja live. Yaani shetani angekuwa anakuja live kama alivyo. Lakini mimi ninachofikiri anaogopa. Anajua akiwa live tutamshinda, yani bila shida. Anaona kwa sababu hawa watu kuna muda mwingine kama alivyosema hapa kwenye Tesalonike ya kwanza 5:6 kwamba basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Tusilale kulala usingizi manake ni kuto kufanya kazi, ni wakati ambao umetulia, huna kitu cha kufanya, hapo umelala. Ukiona umemaliza mwezi hujawahi kufunga hata siku moja, kufunga. Na unajua maisha ya Dar es Salaam ni ya panda teremka, hujapata muda hata wa kuomba, tayari umelala. Sasa swali linakuja, wewe umelala na unajua kabisa uko vitani. Au hivi vita vilikuwa vya zamani? Yaani vita ipo na unajua uko vitani, na wewe mwenyewe ushatangaza uko vitani, ila umelala. Kwa hiyo kulala ni kuto kufanya au kuto kushughulika na lile swala ambalo unahisi kabisa inakuhusu. Tusilale, tukeshe, ila tuwe na kiasi. Tunakesha kwa maana kwamba tunachukua muda mwingi kutafuta au kutengeneza silaha zetu. Unajua mimi naweza nikawa vizuri nikawakomboa wengine. Wewe unaweza ukakaa vizuri ukawakomboa hata watu wengine ambao wameshindwa. Haleluya. Haleluya. Unavyoona hawa wenzetu, unaweza kukuta mtu anaanzisha dini, dakika chache tu ashajaza watu. Ukiangalia, ukiulizia sababu nini, eti muujiza. Unajua inatakiwa ifike wakati usimwamini mtu, jiamini wewe mwenyewe. Kwa sababu wewe kuna watu wanatakiwa wakuamini wewe. Kuna siku nilisema msemo mmoja kwamba mimi kabla sijazaliwa nilikuwepo kipindi cha baba yangu. Yaani wakati baba yupo mimi nilikuwepo. Mpaka nilipozaliwa nikaendelea kuwepo. Hata baba alivyotoka baba akaendelea kuwepo sasa. Sio hapa mnanielewa? Haleluya. Mungu ndiye baba yetu. Kabla hajatuweka sisi yaani kitendo cha Mungu kuwepo, kwa sababu sisi tuko ndani yake, sisi tupo. Hata kabla hatujaonekana katika ulimwengu wa kawaida, tupo kwa sababu sisi ni watoto wake, tulikuwa ndani yake. Akaamua kututoa sasa, akatuweka. Alivyotuweka tukaendelea kuwepo. Na hata kama yeye hayupo, tunamwakilisha yeye, anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana mchawi kukutana naye akikuangalia anajua, huyu jamaa huyu hakuoni wewe. Anamuona baba yako. Ndivyo ilivyo. Nilikuwa naongea na vijana wangu wakati nawafundisha. Sema hata mchawi akija kukuwangia usiku, yeye unaweza kukuta wewe umelala, hujui ni nini kinaendelea.
Kumbe vita inaendelea baina ya mchawi na wewe, ila wewe hujui. Yaani Mungu atakachokifanya atakuonyesha tu kwenye maono, lakini vita umeifanya live. Utajuaje kwamba yuko malaika ambaye anafanya kazi ya kukusaidia? Yule mchawi anapopambana na yule malaika anakuona wewe. Yaani anaona kabisa unapambana, anapambana na wewe, kumbe wewe umelala. Ile nafsi yako ndio inaifanya kazi. Haleluya. Haleluya. Kwa watumishi wa Mungu, sitaki sana niwachoshe, lakini lazima tumpinge shetani kwa imani kama ngao kuu. Lakini pia cha kumalizia, ningeshauri lazima tuwe na Biblia na lazima tusome neno. Sio lazima rafiki yako akwambie soma Zaburi 5:2. Hapana. Soma neno, ni kwa ajili ya faida yako wewe kama wewe. Kwa sababu natakiwa ujue wewe ulipo kuna maelfu au mamia ya watu wako nyuma yako. Ukianguka wewe umewaangusha wao. Bwana Yesu asifiwe. Japo naweza kujidharau ukajiona kama wewe si kitu, lakini kuna watu wengi sana ambao wako nyuma yako. Kwa hiyo vile utakavyoshinda wewe ndivyo utakavyowafanya hata wale ambao wako nyuma wakashinda. Nimalizie nao mfano wa taifa la Israeli. Vile ambavyo Ibrahimu alikaa vizuri na Mungu, ndiyo faida ya Waisraeli mpaka leo. Yaani Waisraeli wapata neema kwa Ibrahimu ambaye alitembea vizuri na Mungu, akatengeneza mazingira ya kuwa rafiki na Mungu. Mamilioni ya Waisraeli wanapata neema na faida kupitia huyo mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Kwa hata wewe kuna watu wengi sana wako nyuma yako ambao ukianguka umewaangusha, ukishinda umewasaidia. Haleluya. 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 Wangapi wananielewa? Mungu awabariki, kwa sababu kanisani huwa hatusemi uongo. Si ndio? Wangapi wameelewa? Amina. Naomba tu niishie hapa.